Tukiwa mtaani watu wananena. Wakati mwingine tukipanda vyombo vya usafiri, mabasi au bajaji, watu wananena kule kule.
Jitokezeni tulilie taifa letu, jitokezeni tulilie dunia. Dunia inaharibu vijana wetu, dunia imeharibu watoto. Mko wapi nyinyi wazazi? Mko wapi nyinyi wazazi? Nawalilia wazazi, nawalilia kwa sababu hamjui wajibu wenu, hamjui kabisa.
Naamini mko watu mnaotufuatilia kutoka India, kuna watu ambao mko Australia, hata leo kuna wengine tumeweza kuwasiliana nao. Kuna watu mko Kenya, kuna watu mko Kongo, kuna watu mko Uganda, kuna watu mko Marekani, kuna watu mko California na nchi mbalimbali. Najua mko huko mnatufuatilia, tunabarikiwa sana. Naamini na ninyi mnabarikiwa sana kwa yale yote ambayo Bwana anakuwa ameachilia ndani yetu, nasi tunaachilia kwenu. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, msiache kucomment, kushare, kulike pamoja na kusubscribe ili kila notification inapokuwa imeachiliwa muweze kuipata, maana muda wote, saa yoyote Bwana anasema nasi. Bwana anasema nasi. Nikwambie kwamba ni Mungu mwenyewe yu hai, ni Roho wa Bwana tutembeaye naye, ni Roho wa Bwana anayetenda kazi ndani yetu. Kwa hiyo unaweza ukapiga simu au ukatuma message, nasi tutakuhudumia kokote ulipo au nchi yoyote ile uliko, tutakuhudumia huko. Bwana ametupa hiyo neema na ametupaka mafuta kwa ajili ya hiyo kazi, kwa ajili ya huduma za kuomba pamoja na maombezi, pamoja na ushauri, mambo kadha wa kadha, hata katika masuala ya jamii, masuala ya familia, masuala ya malezi, yote hayo tunashughulika nayo. Na naamini kabisa na wewe ukifuatilia, kuna jambo litatendeka ndani yako, kuna jambo litafanyika ndani yako. Shalom, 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 watu wa Mungu mlioko duniani kote. Tunamshukuru Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye anatupa neema siku kwa siku kwa ajili ya kuzinena na kuzitangaza fadhili zake za ajabu kwetu sisi wanadamu. Napotuona hapa, tupo kwa kazi maalum ambayo tumepewa na Bwana. Tupo timu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tulikuwa na kazi zetu huko duniani, lakini Bwana ametuachisha hizo kazi. Ametupa kazi maalum, ametupa mission kutoka kwake, kutoka kwenye kiti chake cha enzi. Ametupa mission kwa ajili ya dunia. Ameweka uchungu na huzuni kwenye mioyo yetu kwa ajili ya dunia, kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya kuililia dunia, kwa ajili ya kuiombolezea Tanzania. Tupo kwa ajili ya kuwaombolezea watu wa Mungu walioko duniani ili warejee kwa Bwana Mungu wao, wapate kupona, wapate kutiwa moyo na kufarijiwa tena.
Watu kabisa, watoto wetu wananyanyaswa, hata mashuleni wanaitiwa. Ni kabisa, wamenyamaza, na kazi ya kukimbizana na biashara, unakimbizana nayo, watoto wanaharibika, vijana wanaharibika, unakaza kizazi kinaharibika, zitatufika.
Oh Tanzania, oh Tanzania, yewe Tanzania, uliye mzeituni wa Bwana, ewe Tanzania, uliye mzeituni wa Bwana, ewe Tanzania, uliye mzeituni
Rehema zako ya Mungu wa mbingu na nchi, rehema zako, rehema zako kwa watoto, rehema zako kwa
Na uweza wa Mungu ni mkuu sana, upo katikati yetu. Tukiwa mtaani watu wananena, wakati mwingine tukipanda vyombo vya usafiri, mabasi au bajaji, watu wananena kule kule. Watu wanajaa nguvu za Mungu, wananena, wanalia pamoja nasi, maana uwepo wa Mungu umefurika ndani yetu, umefurika mno, umefurika sana uwepo wa Mungu. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya kulililia taifa la Tanzania. Sikiliza, maandiko yanasema kwenye ile Zaburi ya 33 mstari wa 12, heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao, watu aliyowachagua kuwa urithi wake. Kwa hiyo sisi ni wazalendo wa kiroho. Maandiko yanavyosema heri taifa, manake ni Mungu anakuwa ndiye mtawala katika hilo taifa, ni Mungu anakuwa ndiye kila kitu kwenye hilo taifa. Kwa hiyo ndiyo maana tunasimama pamoja na Mungu katika taifa la Tanzania, maana Tanzania, zile herufi tatu za mwisho, nia ni nia ya Mungu. Tanzania imebeba kusudi la Mungu. Ndio maana tunalia kwa ajili ya rais, tunalia kwa ajili ya wabunge, tunawalilia mbele za Mungu na kuwaombolezea ili wapate kustahimili na kuifanya kazi kwa weledi na neema ya Mungu ikiwa ndani yao, ili waweze kutenda haki kwa watu wote kwa ule usawa, kwa mapenzi ya Mungu. Kwa mfano, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, na Mungu ameweka huo mzigo wa kulia ili mambo yaweze kwenda sawasawa kwenye uchaguzi, ili mkono wa Mungu uwe juu ya taifa na uwe juu ya uchaguzi na uwe juu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini tunalia kwa ajili ya dunia. Angalia majanga katika maeneo tofauti tofauti duniani, na Mungu ametuambia ni mapigo, ni mapigo, kwa sababu watu hawataki kukaa na Mungu. Kwa hiyo tunamsihi mno Mungu kwa ajili ya dunia. Na hapa Mungu ametuambia taifa linalofuata kwa ghadhabu ni taifa la Urusi. Kwa watu mlioko Urusi, lieni, ombolezeni kwa ajili ya hilo taifa. Lakini sisi pia tunalia tu kwa ajili ya dunia nzima. Na nakuambia wewe ambaye hautaki kukaa na Mungu, wewe ambaye unafanya mizaa, magonjwa yako mbele yanakuja, majanga yako mbele yanakuja, njaa iko karibu inakuja. Kwa hiyo ninakualika na ninakusihi kwa jina la Bwana, aheri ugeuke sasa. Na sisi Mungu ametuhakikishia watu wote watanena tu. Yeyote aliye na kiu akaja na hiyo kiu yake, lazima atanena tu,
Malimao yote yawe machungwa. Tusiwe wachache, tusiwe wachache. Na utayari pia miguuni, utayari, utayari, utayari kwa ajili ya injili ya amani, utayari.
lazima atanena tu. Ni uweza wa Bwana ulioko dhahiri, uliofunuliwa kwa watu wote walio tayari. Ni uweza wa Bwana uliofunuliwa kwa watu wote walioko tayari. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya mission Na tupo kwa ajili ya kazi maalum tuliyobebeshwa ndani yetu kwa ajili ya dunia. Basi mwenye masikio ya kusikia na asikie asemayo Bwana, asemayo Bwana. Amen.